Usiogope, usiogope. Ni nguo zako hizo.
Umevaa, umeona vile umevaa boxer?
Yule mtu aliweza kumroga, hii shida inaenda kumrudia yeye.
Hey.
Usiogope. Kijana. Wewe kijana. Usiogope, mbona unatembea na kijana mwoga?
Akona shida ya pressure, ni za kishtuka.
Kijana usiogope. Hiyo hakuna kitu Musa anaweza kufanyia hapa. Mimi ndo namwambia cha kufanya. Kijana, tulia, tunataka
Nataka niitengeneze, hakuna siku itaibiwa. Na mwenye ako ndani
Baba alikuwa ameiba kwa fundi.
ako na makosa ingine ya wizi ama mafundi.
Mm.
Kuna mmoja wanacooperate na huyo mwizi.
Oh, hao mafundi.
Wakiiba wanamletea, wanabadilisha, wanauza. So unaona hata kuna pikipiki hapo nyingi zimebomolewa.
Na huyo
Bwana John,
Eh, nimeona hapo nyingi zimebomolewa.
hata nimeona hapo huyo fundi wanakuanga fundi wanne.
hizo pikipiki
Fundi wawili hawako hapo.
hata wametoroka.
Wesi, wesi.
Wametoroka hawako fundi wa.
Pikipiki.
Sijapenda.
Mambo vipi? Rada ni gani? Luku ni safi. Viatu kama hizi zinapatikana The Silver Fashions. Silver Fashions tuko Kenya. Kenya kila sehemu unahitaji inakufikia. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na John na MC. Mambo vipi John?
Poa, poa sana John.
Wewe ndio umekuwa unateseka kweli kweli, unapiga simu usiku na mchana.
Ya, nilikuwa pikipiki yangu iliibiwa. Ya, nikapigia Akwi simu kwamba pikipiki yangu imeibiwa, lakini nimejaribu mbinu mingi bado sijapata hiyo pikipiki.
Akakupea namba yangu.
Ya, akanipea namba yako, ndio nikaanza kukupigia simu nikusumbua hivyo. Mm.
Sasa Akwi, mambo vipi? Nimefurahi kukuona.
Poa sana.
Alafu umevaa nguo vibaya.
Ah, kumbe leo nitakula vizuri pengine.
Utakula vizuri.
Na hata tu siku haya najua hata.
Angalia. Angalia amevaa nguo vibaya.
Ah, mtanisamehe.
Hebu okay. Umeona? Umesema tutamsamehe.
Ah, mtanisamehe but sasa pia mimi unajua nimekuwa na haraka haraka vile huyu jamaa ameniambia vile ilikuwa tunaongea na wewe tukuje tumwangalie mambo yake ya pikipiki.
Leo utakula vizuri. Utakula vizuri. Na kuna mama fulani alinipigia simu akaniambia ukiona Akwi msalimie, tunampenda.
Yeah. Mama yupi huyo?
Sijui, simkumbuki, watu wengi wanapiga sasa siwezi kumbuka ni nani. Labda akiwatch anikumbushe ni yeye.
Okay, sawa. Pia akipatikana mwambie
Akutumie chai, akuwekee kitu kwa M-Pesa.
anaweza kunitumia kitu kwa M-Pesa. Mungu pia ambariki.
Amubariki.
Mwambie pia mimi nimesalimika na hiyo maisha nayo tunapelekana tu pole pole.
Maisha inakupelekaje? Hiyo yako tutaizungumza kando kivyake.
Kivyake.
Tumalizie huyu kijana.
Okay.
Daktari ndio huyu.
Oh, daktari pia ameingia.
Halo Bwana John. Habari ya wewe?
Salama salama. Tumekuwa naona unisalimia leo.
Ah.
Sana sana daktari.
We ndio Akwi.
Mimi ndio yako mwenyewe.
Leo niko kwako hapo.
Oh, asante sana.
Hapa ndio kwako.
Nyumba ndio hiyo.
Pikipiki ndio hii ime KMCL.
Pikipiki ndio imepatikana yenye nilikuwa nakupigia simu nikikwambia ukasema unataka kufanya mambo yako, ndio imepatikana.
Nilisema ikipatikana wachana nayo nikuje nikufanyia mambo mawili matatu.
Mm.
Umefurahi ama bado unaona si yako? Unajua mtu akipoteza anaonanga imeenda.
Nimejaa na furaha tele.
Sawa.
Eh.
Furaha mkuito mkuito.
Furaha bila kitu haiendi, unafaa utoe soda haraka haraka.
Vile ulisema tu.
Nikamilishe kazi niende zangu. Huku mwambie ndakana fungu la 10, 10%.
Vile ulisema
Ndugu yangu, huku mwelezea.
sikumuelezea hiyo mambo. But sasa mimi nilimwambia tu ili akupigie tu simu ili pikipiki pia ipatikane.
Nimwambie pikipiki.
Amulika pikipiki.
Ni ukweli.
KMCL.
Ni ukweli pikipiki nayo imepatikana.
Ndio hii.
Ya, pikipiki ndio hii hapa imepatikana.
Unasikiaje?
Nasikia vizuri, nimefurahia.
Uko na furaha kama nini?
Sasa ndugu yangu, pikipiki imepatikana na mwenyewe aliiba hayuko sahi.
Nime, mm.
Utafanya namna gani? Ako ndani, ako kwa jela. Mwenye aliiba pikipiki kwa saa hayuko. Ako na makosa mingi sana, ako jela.
Oh.
Sasa we umeiona tu ama umefanya namna gani? Vile uliiona umefanya nini?
Ya, vile nimeiona hakuna hatua yoyote yenye nimeichukulia juu ulikuwa umeniambia utakuja.
Tajaiguza ndio maana ako mbali.
Mm.
Ndio hii. Ni namba ngapi? Ni yako umeconfirm kabisa?
Yani yangu nimeconfirm.
Naweza ishikilia matatizo.
Hebu kaa juu kidogo. Kaa juu tuone.
Akae juu.
Nataka niitengeneze, hakuna siku itaibiwa. Na mwenye ako ndani
Baba alikuwa ameiba kwa fundi.
alikuwa anataka ause, lakini baadaye akakamatwa kwa jela saa hii.
Oh, alikuwa auze pikipiki yangu.
Alikuwa anataka kuuza. Ako na makosa ingine ya wizi alikamatwa, lakini hii kwa imejulikana. Ya angetoka ndani baada ause tu.
Oh, na alikuwa ameiba nini ndio akakamatwa?
Makosa ni mingi, mwizi hawezi kosa makosa. Ako ndani, lakini by next week niko sure atakuja kuitafuta. Sasa nataka akirudi next week
Yeah.
ataambiwa umechukua pikipiki, alafu nitamfanya akuje kukuulizia, ajifanye ni yake.
Pikipiki.
Atarudi kukudai, aseme umechukua pikipiki ya nani sasa.
Oh, atarudi kunidai.
Wakati atarudi unipigie.
Ni sawa.
Nataka arudi ndiye ashikwe vizuri, apikwe fine.
Ni sawa.
Lakini daktari umefanya vizuri sana.
Pikipiki utaenda nayo nyumbani
Juu huyu kijana alikuwa na stress sana.
na suko na kifunguo iko, enda nayo nyumbani.
Ya niko na kifungu. Okay, ni sawa.
Lakini next week atakuja kukutafuta.
Sawa.
Akikuja hivi usinyamaze, nipigie simu. Nitatumia hata kama ni fare yangu nitakuja. Usitume fare. Ya nataka tumkamate vizuri, hata hiyo faini ni yeye ndiye atatoa.
Sawa.
Ndugu yangu, una jambo la kusema maybe?
Labda tunaweza tu kuambia tu hawa mafundi asante
Kukubali.
kukubali hii pikipiki ikawa hapa hivi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye amekujia kwa roho zenyu. Ndio sasa mkawaja hapa hii pikipiki yetu hii hapa tukachukua na sijui kama mnaweza kubali tunaweza kuachako tu chai kidogo. Juu juhudi yenye mmefanya kazi mzuri sana. Lakini wanakuanga mafundi wengine wanakuanga wakora. Nyinyi ni mafundi wazuri, na pia sisi tunawaombea Mungu awabariki na waletee wateja wa kila pembe ya Kenya, wajue tu kuna fundi mahali fulani. Mungu awabariki. Hata fundi wenyewe ni hao. Fundi ni wazuri sana.
Umesi.
Hata kuna fundi mwingine pale.
Anamuita nani?
Fundi Okelo.
Fundi Okelo mwenyewe ndio huyu mwenye anacheka hapa, ako na furaha sana.
Wako wawili, mwingine anaitwa nani?
Huyo mwingine anaitwa Disan.
Nissan.
Disan.
Nissan.
Habari yako Nissan? Diesel.
Disan. Okay, sawa, asante. Mungu awabariki bwana. Mmefanya kazi mzuri. Hii pikipiki ingeenda mbali sana. Hata pengine ingeenda ile ng'ambo nyingine ya Uganda huko. Si ndio?
Kuna mambo nilikuwa nataka nizungumze na wewe kidogo, mambo fulani.
Oh.
Ona,
Sound weka sound juu.
hii pikipiki uende ubadilishe kifunguu. Hiyo lock si huwa inatengenezwa, unaweza weka ingine.
Yeah, naweza nikaeka ingine.
Weka kifunguu ingine na ukae na kifunguu. Alafu kitu kingine, hawa mafundi kuna mmoja wanacooperate na huyo mwizi, wakiiba wanamletea, wanabadilisha, wanauza.
Oh, hao mafundi.
So unaona hata kuna pikipiki hapo nyingi zimebomolewa, Bwana John.
Na huyo
Nimeona hapo nyingi zimebomolewa.
hata nimeona hapo huyo fundi wanakuanga fundi wanne.
Hizo pikipiki
Fundi wawili hawako hapo.
hata wametoroka.
Wezi, ni wezi.
Wametoroka hawako fundi wa.
Pikipiki mbili hapo zingine ni za wizi, ndio maana siko hapo mbili za wizi zimebomolewa.
Umeziona?
Unaona, zimebomolewa. Hata yako uko na bahati, ingekuwa imebomolewa.
Sio waonye. Sio waonye.
Oh.
Hapana, nataka tukamate ya huyu kwanza, mwenye aliiba alete, tumushike tukiwa wote.
Next week. Umempa 1 week.
Next week anatoka ndani.
Oh, sasa umempea 1 week.
One week akitoka ndani atakuja, kiti itamtuma hapa akuje kuulizia. Wakati ataulizia wewe nawe unipigie simu.
Okay, ni sawa.
Sinyamaze, ndaka mafundi wote pia wapate shida.
Hiyo mchezo ishe kabisa.
Sawa.
Sawa. Asante sana.
Nangojea simu yako ndugu yangu.
Asante sana, tumefurahia.
Asante. Nashukuru sana. Akwi ndio huyu.
Akwi ndio huyu.
Kwa kuwatch wa subscribe sasa.
Mimi ndio huyu.
Kindly ongea kizungu. I kindly
Kindly subscribe channel yangu Victoria Akwi. Tafadhali.
Na yangu.
Na ya Johncena.
Sema kindly subscribe to Johncena Silver TV.
Kindly subscribe ya Johncena TV.
Ehe. Kizungu kidogo.
Subscribe tafadhali.
Kizungu kiasi. Huyu ni yule alichapanga bibi yake.
Urafiki wa shule.
Rafiki ya shule aje. Rafiki ya shule aje. Rafiki ya shule aje. Rafiki ya shule aje.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure you subscribe. Sasa ongea kizungu kidogo kulingana na mambo umejionea hapa ya wizi.
Mimi sitaongea saa hii.
Kizungu.
Olusungu saa hii lumomo.
Kizungu kiasi. Ongea. Kindly. Thank you for
Sawa sawa. Thank you for watching this video. Everybody, if you see this video, then subscribe.
Pikipiki inaitwa aje kwa kizungu?
All of you. This motorbike,
Iliibwa kwa kizungu.
You
You still? Kwa hivyo make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Leo sijafika kwa Shosh wa Akwi, lakini next week nitafika kwa boma, au sio?
Oh, anasema alikuwa ameota, aliota eti umefika hapo kaanza kusema shisha ako wapi? Na alikuwa kwa nyumba, unajua anakuitanga Bonfeda. Sasa akaamka akachukua mkojo yake mbio. Akaanza kukimbia
Oikhanga sina ndakhobona Bonfeda. Walanga batyo.
Alafu akaulizwa unakimbia nini? Akasema nataka kuona Bonfeda.
Bonfeda, eh.
Na kumbe uko kwa njia unakuja.
Kumbe niko kwa njia. Amen. Amen. Asante, kesho tunakuja.
Haya.
Guys, munisaidie. Hiki tangu nichukue jana haisimami. Tangu oi. Oi. Tangu nichukue jana haisimami. Brakes iko wapi? Brakes iko wapi? Mtu brakes haisimami. Tangu.